Yes, karibu katika Dunia Digital na hii ni moja kati ya chombo bora kabisa cha habari. Niendelee nichukue nafasi hii kukushukuru mtazamaji wetu kuwa nasi sako kwa bako. Langu jina ni Jeff Osman Operator ambaye nitaongoza jalada hili nyuki pekee na survive kutokea mkoani Tabora nikinguruma kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Na hapa niko na madevu wa Young Africans. Moja kwa moja nitakwenda kuungana naye na kuzungumza juu ya usajili ambao unaendelea katika klabu yake. Madevu, uko sawa sawa?
Eh bwana, ndugu yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu kumekucha. Ni mzima wa afya ndugu yangu, niambie ndugu yangu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Chukua Jonathan Sowah ambaye alikuwa kwenye mipango yenu wakati ligi inaelekea tamati, na wengi waliipa nafasi ya Young Africans ya kusema ya kwamba ndio wanaweza kunasa saini ya mchezaji huo, lakini tayari wamekwisha kamilisha sajili yake na msimu ujao atakuwa katika viunga vya Msimbazi nyekundu na nyeupe. Una lipi la kuzungumza juu ya usajili huu wa Jonathan Sowah pale kwenye viunga vya Msimbazi?
Kwanza mimi unajua ni mtu wa mpira. Jonathan Sowah ameingia dirisha dogo Singida Black Star. Kuna namba kaziweka ni nzuri za mshambuliaji, huwezi ukabeza kama ni mtu wa mpira. Lakini kitu kingine ambacho sisi wana Yanga wengi tumekuja kuona kwamba huyu bwana pengine nguo hii au jezi ya Yanga itakuwa ni kubwa kwake. Unajua mchezaji kitu cha kwanza ni nidhamu brother. Mimi ninachokwambia sasa hivi utulivu unaoona uko upande wetu sisi wananchi Young Africans ni utulivu wa viongozi, utulivu wa mashabiki, utulivu wa wanachama, kila mtu yuko kwenye nafasi yake. Sasa mchezaji tumemfuatilia kweli, tumeshai kucheza naye tukiwa grupu moja na timu yake ya Medeama, tumemuona kacheza vizuri kwenye ligi hapa tumecheza, tumemuona. Kwa hiyo sisi tunaamini uongozi wetu kile ulichokiona kwa Jonathan Sowah pengine hakitowafaa. Sisi tunawaamini wenzetu wamemchukua, tunapongeza, anaweza kawa mchezaji mzuri, namba zake nzuri, wanaweza kawa wamepata mchezaji mzuri, lakini kwetu sisi wananchi asilimia kubwa kwenye timu yetu tunasimamia kitu kinachoitwa nidhamu. Brother, nidhamu ni kitu cha hali ya juu sana pale Yanga.
Nataka kuniambia Simba wamekosea kuweza kunasa saini ya Jonathan Sowah na watakwenda kujutia hapo baadaye?
Siwaambii wamekosea viongozi wa Simba kwa sababu nitakuwa nawavunjia heshima. Mimi kama nilivyokuambia, mimi ni mtu wa mpira. Ni mshabiki kweli wa Young Africans, lakini pia mpira naufuatilia. Umenipata ndugu yangu? Kwa hiyo siwezi kusema viongozi wa Simba wamefanya makosa kumchukua Jonathan Sowah. Lakini viongozi wa Yanga kuna kitu wamekiona kwamba hiki kitakuja kutusumbua. Mchezaji yule ni mzuri, ni kweli, lakini nidhamu yake ni hafifu. Leo hii huwezi ukaniambia mechi tu ile ya fainali ya Yanga umeshacheza, umepigwa goli mbili, huriziki, unaenda kuonesha maamuzi yale mpaka unapewa kadi nyekundu. Ukiangalia kule alikotoka kadi nyekundu Medeama alipata. Brother, sisi tunaangalia tuna mechi kubwa, tuna mechi muhimu zinataka kuanza hapo klabu bingwa. Anakuja mechi kama hiyo National Ahly unaye au na Berkane au na Mamelodi, anachukua kadi nyekundu, anaikosi timu. Kwa hiyo viongozi wameangalia mambo mengi sana.
Siku ya hapo jana mmemtambulisha Offen Chikola kutokea pale Tabora United. Mnadhani ya kwamba Chikola anaweza akawa chaguo bora la mwalimu ambaye atakwenda kuofa kitu ndani ya klabu ya Young Africans, kwa sababu tunafahamu ushindani ndani ya Young Africans kwenye nafasi ni mkubwa sana. Chikola, unamuona wapi Chikola pale kwa Young Africans ya kwamba atakwenda kupata nafasi? Aidha una lipi la kumwambia Offen Chikola, kwa sababu pale Young Africans tunafahamu kuna wachezaji wenye quality kubwa.
Chikola ni Mtanzania mwenzetu, ni mchezaji ambao kaonesha kitu msimu ulioisha. Mimi cha kumwambia kitu cha kwanza bwana Chikola, cha kwanza nidhamu, alafu awe mvumilivu. Hizi timu kubwa ukienda kama wewe ni mzawa au umekuta watu wenye quality waliokuzidi, cha kwanza lazima ukubali kwamba mimi niwe mvumilivu. Ukiangalia wachezaji wengi ambao wamefeli Yanga na Simba ni wale ambao wameingia na matarajio makubwa, alafu wanachokutana nacho sio kile ambacho walikuwa wanatarajia wao kama wao.
Lakini kwa Musa Bala Conte kwa mujibu wao na taarifa zao wanasema wamewaingiza mitini, wao walikuwa wanamtaka Kante. Nini mmesikia vibaya kwenye majina pale? Mmeweza kuingia mitini, mmetoa pesa nyingi kumsajili Musa Bala Conte, kwa wao wamewaingiza mitini na wao wamepita na Kante, na athara zake mtaziona pale ambapo mtakapokutana uwanjani.
Labda kidogo tunaingia kwenye ushabiki kidogo, nitapiga kwa sababu sisi tunataka mambo kama hayo. Kocha wao sasa wanamkataa Fadlu Davids kwa sababu Bala Conte amecheza hapa na Excess Faction na kocha ndo kasema mchezaji huyu namtaka. Leo anakuja mzee Malinyi, anakuja John Mangia, anakuja Mnandi, wanakwambia sio yule.
Sasa tuamini maneno ya kocha au wao mashabiki kama sisi mtaani? Ukija ukiangalia Simba wana shida moja sana, mashabiki wa Simba. Na hiki mimi siku yote nakisema. Sisi wananchi Young Africans tumetoka huko walipo wao. Umenipata? Tulikuwa tuna miemko sana, lakini baada ya kupitia magumu ile misimu minne tukajua mpira unataka hivi. Acha uongozi ukae kwenye nafasi yake, wewe shabiki kaa kwenye nafasi yako, acha anayesajili akae kwenye nafasi yake. Simba sasa hivi ukiangalia asilimia kubwa wanaenda kuwaogelea viongozi wao. Umenipata? Hapo umewasikia. Tumemaliza tofauti zetu, lakini kuna mtu atakiwa apewe thank you. Brother, hawa sio watu wa mpira. Mimi ninachokuambia hiki ni cha ukweli. Na kama hili naongea mimi nadanganya madevu wa Yanga. Hii Simba wanaosema wana timu ya tishio. Hii tunakuja kuipiga tena nje ndani.
Na kuja kupiga
Hii unayoiona Simba hiyo nje ndani. Kwa sababu
Simba ya kina Kante, Simba ya kina Jonathan Sowah.
bro, nisikilize. Young Africans kwanza sisi tunaboresha kikosi. Wao kama ni msingi wamefikisha kwenye lenta wakabomoa tena wameanza msingi. Haiwezekani wachezaji 13 umewaleta unawaacha karibia wachezaji 9 uliowaleta msimu uliopita, alafu useme wewe unaboresha timu. Sisi Yanga tunachukua wachezaji kutokana na nafasi ambazo inatakiwa wachezaji wao wakae. Katoka Tenki Khalid Aucho anaingia Balakonte. Na
Peleka neno lako la salamu kwa mashabiki wa Simba na Yanga kwa ujumla. Ulikuwa ungependa kuwaambia nini hivi sasa kwenye dirisha hili la usajili? Kelele zimekuwa ni nyingi, mchezaji fulani nyota muhimu tegemezi anahusishwa na timu ya upinzani, huyu kaenda huku, huyu kaenda huku. Ulikuwa una lipi la kuzungumza wewe kama Madevu wa Young Africans? Imani kubwa, watu wanakuamini na wanakufuatilia hivi sasa.
Cha kwanza nataka kusema kitu kimoja hiki kidogo, naomba mashabiki wa Simba wataifuatilia hii clip, wataiona. Simba kwenye ugonjwa, tatizo lililosababisha ugonjwa hawalisemi. Umeona hapo alivyokuwa anampiga mawe kiongozi wetu. Tunafanya vizuri sisi, lakini injinia anatukanwa hapa. Sasa wao mimi kama Madevu nawaambia shida ya Simba iko kwa mwekezaji wao wanaomsifu anaweka hela. Hiyo lazima waijue. Huyu mzee wa watu anayemsema Ali Murtaza Mangungu, mimi nataka niwaambie kitu kimoja, kama kuna mtu yuko karibu naye amfuate, kwamba sasa hivi kwenye usajili wao wamekabidhiwa fungu gani au shilingi ngapi ya kwenda kutafuta wachezaji. Hii chanzo kiko kwa mwekezaji. Mwekezaji anajua hawa mabwana wakinivuruga mimi nikisusa timu itakuwa dhaifu hali, na ndio maana kama unawasikia hapa hakuna hata mtu mmoja anayesema mwekezaji wewe hutupi wachezaji tunawataka, kwa sababu leo hii mimi nataka nitoe mfano. Try Again alijiuzulu msimu ulioisha, uongo kweli? Alijiuzulu asubuhi, kaandika barua, bwana mimi naachia ngazi. Tajiri kaja usiku kamrudisha. Walioji nini hawa mashabiki wa Simba? Umenipata? Leo timu ikifanya vizuri ya Mo, ikifanya vibaya ya Mangungu. Sisi tunataka waende hivi na huyu mwekezaji wao. Sisi tunaomba stoke. Yaani huyu akiongezewa nguvu atatusumbua sisi wananchi. Sisi tunataka endelee yule kwa sababu tunawajua wale watu wa design ile ni wafanya biashara. Brother, ninachokwambia hakuna mchezaji tunamtaka sisi wananchi. Alafu Simba kaenda kati ya miguu akamchukua mchezaji kwa sababu sisi tunajua tuna uongozi bora, tuna watu wa mpira. Hawa na kikundi cha watu. Hicho ninachokwambia mimi ni ukweli. Umesikia hata maneno ya juzi. Huyu anayesema kwamba wametuingiza chaka. Walimfuata wa kwanza na kocha wao kamtaka. Lakini mwisho wa siku kilitokea nini? Kaenda mtu mmoja na mzigo wake, begi la hela, bwana project ya sisi ya timu yetu ni hii na hii. Tunakuhitaji. Lakini mpigie sijui CEO, mpigie sijui mwenyekiti, mpigie tajiri. Brother, mchezaji mzuri wote. Kwanza kuna kitu kimoja Simba inabidi wakitoe kwenye klabu yao. Wachezaji wakubwa, asilimia kubwa ya wachezaji wakubwa hawataki kashfa. Umeona mchezaji mkubwa kama aliyokuwepo Simba aliondoka, mpaka leo mimi kuniuliza mchezaji aliondoka Simba mkubwa ni yule Ngoma, Fabrice Luamba Ngoma. Alafu sikia maneno aliyoongea wakati anaondoka. Yule kashaona kwamba hii timu kuna kitu ambacho ni kirusi kina sumu kimepandikizwa. Haiwezekani timu inafungwa, kocha anakuambia tumezidiwa quality, wewe shabiki unakuja ukawa huku, wachezaji mechi mmeuza. Yaani kocha wako aliyomwajiri anakwambia tumezidiwa quality na hii timu, wewe shabiki tu huku mla miogo, mnywa juisi mitaani kama mimi bwana Madevu, unakuja kusema wachezaji timu hii mechi mmeuza. Kocha anakwambia nimezidiwa quality, kaangalia kiufundi, unakuja kusema kwamba wachezaji wanauza mechi. Hata kilichomtoa kapteni Shabalala, kapteni wao Ni maskendo hizo. Leo wamewakosa kina Shabalala, huyo hapo Kapombe jana ndio umeongea naye kaongeza mwaka mmoja. Hawa wanakaa tu wanapiga kelele. Huyo mwenyewe Mpanzu anasema huyo. Huyo Mpanzu huyo wakumbuke kwanza huyo ni Mkongo. Brother wa Kongo kwenye swala la pesa wasisahau, wasije wakapiga na bakola pale Msimbazi. Yule ni Mkongo. Na sisi wananchi tukisema tumsimamie, watakuja kulia wakilio cha mtu mzima humu mitaani. Brother, Yanga na viongozi wa mpira.
Madevu, mimi nikushukuru kwa muda wako na wasaa wako kwa ujumla.
Shukrani sana ndugu yangu na asante sana. Mimi ni bwana Madevu, kidogo nilikuwa natoa kidogo ujumbe, si hata kumwagika sana kama wanavyoongea wenzangu, kwa sababu nikiangalia wengi wakina Mnandi wanaongea mihemko kwa sababu wamekosa matokeo. Lakini mfano kama mashabiki wa Simba wanaojua mpira ukiwafuata, Simba msimu huu ilikuwa ishapiga hatua, ilikuwa haina sababu ya kubomoa kikosi kama walivyokibomoa sasa hivi.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu.
Huyo ni Madevu wa Young Africans ambaye alikuwa akizungumza kupitia Dunia Digital. Langu jina ni Jeva Osman.